Habari njema imenifanya kuwa habari njema. Habari njema ni taarifa nzuri, sawa, za kufurahisha, sawa, za kupendeza, sawa, anayopewa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linasema kwamba unajua hata kichwa cha habari anashindwa kusoma. Habari njema imetufanya kuwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari njema tunayozungumzia ni zaidi ya taarifa, ni zaidi ya taarifa, ni taarifa na zaidi ya taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu habari njema imetufanya kuwa habari njema. Sasa kama sisi ni habari njema, sio habari ya taarifa tu, lakini sisi ni matokeo ya ile habari njema. Sisi ndo huo ufunuo au ndo ule uhalisi wa ile habari. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba utusomee Injili ya Marko sura ya 16. Injili ya Marko sura ya 16. Soma mstari wa 15 na 16.
Marko 16:15, 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Injili ni nini? Injili ni nini?
Habari njema zinazofunua Yesu Kristo.
Injili ni habari njema za Yesu Kristo. Anasema manake, anasema enendeni ulimwenguni mote mkazihubiri habari njema za Yesu Kristo kwa viumbe vyote.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
asiyeamini atahukumiwa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba agizo ni kwamba enendeni ulimwenguni mote, Kristina, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Enendeni, kuhubiri manake ni kutangaza, sawa? Kuhubiri, kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Manake enendeni ulimwenguni mote mkazitangaze habari njema za Yesu Kristo kwa kila kiumbe. Aaminie, anaamini nini? Habari njema zipi? Anaamini habari njema za Yesu Kristo, alafu anabatizwa na kufanyaje? Na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Asemi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila mtu. Sio, umeelewa hilo andiko? Hajasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila mtu. Amesema kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kuna viumbe wa aina mbili. Kuna viumbe hai wanatakiwa kusikia habari njema, lakini kuna viumbe visivyo hai wanatakiwa kusikia habari njema. Si kama unanielewa? Kuna viumbe hai wanatakiwa wasikie habari njema za Yesu Kristo. Kuna viumbe wasio hai wanatakiwa wasikize habari njema za nani? Za Yesu Kristo. Katika viumbe hai kuna mwanadamu. Si unanielewa? Kuna mwanadamu. Huyu mwanadamu ana uwezo wa kuamini. Huyu mwanadamu anapoamini, kinachofuatwa anabatizwa, anahesabika kwamba amefanyaje? Ameokoka. Lakini kuna viumbe ambavyo vyenyewe haviwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haviwezi kuamini. Lakini pamoja na kwamba haviwezi kuamini, Vinaweza kusikia. Vinaweza kusikia. Ndio, mawe yanasikia. Upepo unasikia. Au hauamini kama upepo unasikia? Pesa inasikia. Iwe ni coin, iwe ni noti, inasikia. Inasikia. Vyuma unavyogonga gonga vinasikia. Vinasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeambiwa tukazihubirie habari njema za Yesu Kristo. Tukazihubirie habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Atakaye amini habari njema za Yesu Kristo atafanyaje? Ataokoka. Huyo ni mwanadamu. Anaokoka katika nini? Katika mauti moja. Katika nini? Sasa ukisema anaokoka katika dhambi alafu anaokoka katika mauti, utakuwa unaongea kitu kimoja. Maana yake dhambi ndio iliyoleta mauti. Kwa hiyo mtu akiokoka kwenye dhambi ameokoka kwenye mauti. Akiokoka kwenye mauti maana yake tayari ameokoka kwenye dhambi. Kwenye laana. Jehanamu ya milele.
Kwenye uovu. Kwenye uovu.
Kwenye uovu. Kwenye utumwa. Kwenye mikosi. Rafiki hapo unanyosha peni au unajikuna. Kwenye mambo yote. Kwenye giza, kwenye hukumu, kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwanadamu kabla hajaokoka, mazingira anayoishi, watu wanaomzunguka, vitu vinavyomzunguka, na maanisha viumbe hai na wasio hai, wote wanakuwa maadui zake. Wote wanakuwa maadui. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kwake kinakuwa silaha ya adui. Mama yako kukuzaa anaweza akakudhuru kama una Yesu. Mama yako aliyekutoa tumboni anaweza akakudhuru. Lakini mwanao uliyemtoa tumboni anaweza akakudhuru kama hana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pesa, watu wanapenda pesa. Nani anapenda pesa? Nimegundua kumbe watu wengine mpesa mwipendi.
Naipenda.
Mnaipenda?
Ndio.
Sasa.
Napenda kula.
Mimi sijasema nani ataolewa na pesa. Nimesema nani anapenda pesa.
Napenda pesa. Mimi napenda pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda pesa. Wengi wanapenda pesa. Na karibu wote wanapenda pesa. Lakini pesa kama haina Yesu na pesa kama hauna Yesu inaweza kukupoteza. Inakupoteza kabisa pesa. Kwa sababu pesa ni roho. Pesa ni roho. Kwa hiyo inaweza ikatenda kazi ya Mungu kwenye maisha yako au inaweza ikatenda kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako. Pesa. Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kabla hajampokea Kristo, kila kiumbe kinaweza kufanya kazi ya uadui, kinaweza kumwangamiza.
Manake mtu ambaye hayuko katika Kristo, popote alipo, hana usalama. Hauna usalama kwa namna yoyote iwayo. Hata kama una rafiki yako mpenzi sana, anakupenda sana, siku moja anaweza akakudhuru. Kwa sababu gani? Kama yuko kwenye mikono ya adui, anaweza akatumiwa na adui. Kama vile ambavyo neno la Mungu linasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Ndivyo hivyo shetani anajua kwamba vile vyote alivyonavyo anaweza akavitumia kwa kufanikisha malengo yake kwa mtu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tunakuwa habari njema tunapoamini habari njema za nani? Za Yesu Kristo. Manake zile habari alizozinena zimenenwa kwa habari yetu, zimenenwa kwa habari yetu. Kwa hiyo tunapozipokea zile habari na kuziamini, sisi tunageuka kuwa ile habari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Maana tunaamini nini? Habari njema za nani? Za Yesu Kristo. Kwa hiyo kuamini habari njema za Yesu Kristo, maanake tunakubali kwamba vile ambavyo Kristo ametufanya ndivyo tulivyo. Tuko pamoja? Tukikubali kwamba alivyotufanya ndivyo tulivyo, maanake sisi hatubaki kuwa watu wanaoamini, basi tunakuwa kile ambacho tumekiamini. Tunakuwa lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa ile habari. Ndio maana Paulo akasema ninyi ni barua, ni barua inayo kwamba inasomeka. Ninyi ni barua inayosomeka. Barua ni maandishi, si ndio? Lakini sasa hawaoni maandishi, hawaoni karatasi na wino. Wanaona nini? Wanaona maisha, wanaona matendo, wanaona uhalisia wa kile kilichoandikwa, kwamba mtu akikuona hivi anajua huyu ni nani? Ni Mkristo. Si kwa sababu umenena au umejitangaza ni Mkristo, kwa sababu ameona matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukawa mahali ukafanya kitu alafu mtu anakufuata anakuuliza, hivi wewe umeokoka? Ukisema ndio, anasema ndio maana. Kwa nini? Kile kitu au kitendo ulichokifanya hakiwezi kupatikana mahali popote isipokuwa kwa nani? Kwa mtu aliyempokea Kristo, aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu vingine vinavyotuzunguka, mazingira yanayotuzunguka, vitu vyote ambavyo vinahitajika kusikia habari njema, vitasikia habari njema kama wewe utakuwa umepokea habari njema. Kama wewe hujapokea habari njema, fedha haiwezi kujua habari njema. Ikiwa mfukoni mwako ndio utajua habari njema. Kwa nini? Kwanza wewe ni habari njema, si ndio? Na utaitumia kwa mema. Lakini pesa inapoingia mikononi mwako lazima ijue kwamba basi siwezi kwenda. Inajua kabisa napoingia kwenye mikono ya huyu ndugu, basi siwezi kwenda. Kaomba siwezi kwenda. Inajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapofanyika kuwa habari njema kwa kuipokea ile kazi aliyofanya Yesu Kristo kwa habari yetu, kwa kukipokea kila alichokifanya Yesu Kristo kwa habari yetu, tunafanya kila kitu ambacho kinakuja kwetu kwa habari njema. Na ndio maana Mkristo asiyejitambua ataleta hasara kila mahali. Ushawahi kuona mtu akigusa kitu, ukimwachia vyombo aoshe, ukimwachia vyombo aoshe, ndani ya wiki unakuta glasi saba hamna.
Nini? Kwani huyu mtu kama hayupo hakuna kitu kinavunjika ndani, hakuna kitu kinaharibika. Lakini akiingia, andaa pesa ya kufanya replacement. Unapokuwa Mkristo, kila kitu kinachoingia kwako lazima kipone. Yaani kama kila kitu kinachoingia kwako lazima kipone, maanake kila kitu kitatafuta kuja kwako, kwa sababu hakuna kitu kinataka kuharibika, kama vile ambavyo hakuna mtu anataka kufa. Kila kitu kinataka usalama, kwa kitakuja kwako, kwa sababu kinajua kikifika kwako kinafanyaje? Kinapona. Lakini kama kikifika kwako kinaharibika, nani anataka kuharibika? Nani anataka kufa? Niulize hapa, tunajua tukifa tunaenda kwa Baba mbinguni, eh? Tukifa tunaenda kwa Baba mbinguni. Si ndio? Tukifa tunaenda kwa Baba mbinguni. Anaye anataka kufa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu haviwezi kutamani kuja kwako kwa sababu vinajua havina usalama, havina usalama. Unajua kama Mkristo lazima upate fedha iliyotakata, si ndio? Lazima fedha unayopata iwe imefanyaje? Imetakata. Napoomba kwa habari ya siku yangu, naomba kwa habari ya fedha na vitu vyote nitakavyovipokea kabla sijafanyaje? Sijavipokea. Kwa hiyo hata nikija kuipokea sijaomba, hainisumbui, kwa sababu tayari nimeshalisikia neno la Mungu, nimeshasikia habari njema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo vinapokuja kwangu, vinakuja katika hali ambayo mimi nilivitamka, na ninapotoa vile nitakavyotoa, ninapokaa, ninapoamka, natangaza kwa habari nitakavyotoa. Kwa hiyo anakuambia hujatoa kwa mamlaka wewe. Kwa hiyo sitegemee kwamba nitapokea fedha ambayo kuna chuma ulete, sio ameweka chuma ulete alafu ilete madhara kwangu, kabla haijanifikia ishapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wewe ni habari njema. Kila kitu kinachoingia kwenye mkono wako lazima kiwe habari njema. Hakuna tamko la uovu ambalo litawekwa ndani ya fedha yako au ndani ya chakula unachokwenda kununua sokoni au ndani ya mkaa au ndani ya nguo ambayo unakwenda kununua sokoni, kiasi kwamba ikiingia mikononi mwako ilete madhara. Na nataka nikwambie hizi nguo zote hizi zimetoka viwandani. Uongo kweli? Viatu vimetoka viwandani. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, yeye alikuwa kwenye ufalme wa giza, akasema ndala hizi ndala zinatengenezwa, yani wao wanapo, yani roho chafu. Unaweza ukaota umelala na mwanamke au na mwanaume, si ndio? Zile ni roho, na wanafanya vile ili kutafuta materials. Kwa hiyo wanapopata zile sperms wanazitumia viwandani, wanazitumia viwandani. Kule viwandani wanazitumia kutengenezea malapa. Sasa anaweza akawa amesema malapa kama moja ya vitu yale malapa, manake mtu akienda kuvaa ile roho inafanyaje? Inamvaa. Umeona? Kwa hiyo ukivaa, ukienda dukani, hebu lapa, umeshatoka na kitu. Kwa hiyo unakuta ni roho inakutumikisha, ulipata wapi? Kwenye malapa. Siku moja tulikuwa tunaomba, kuna kabinti kamoja pale pale Mnazi Tendege, Mnazi pale, ile nyumba ya pale Mnazi ile, kule nyuma kulikuwa na mpangaji ana katoto kabinti kaivi. Sasa tukawa tunakaombea, akaombea kanasumbua. Baadaye mapepo yanasema alifunua mwenyewe, Alitununua mwenyewe. Wapi? Sokoni. Ilikuwaje? Alinunua nguo. Alinunua nguo. Na ile nguo watu walioitoa ile nguo walikuwa wametega mapepo. Kwa hiyo alipovaa nguo akawa amewachukua. Alipoketi wakajua kwamba amefanyaje? Ametununua. Sisi ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ametoka pale binti ameenda kuvaa nguo, kumbe amevaa mapepo. Na kibaya zaidi, wao hawadai kuvaliwa, hawadai kuvaliwa, wanadai kununuliwa. Kwa hiyo nguo hata ukiacha nyumbani, manake wao ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona ulimwengu wao unaofanya kazi? Ndio maana lazima na sisi akili yetu ifanye kazi mara mbili. Nimwambiaga Mungu siku moja, unaponunua vitu vyako lazima uviombee. Sio subiri mtu akinunua dukani kwako ndo aende kuombea. Wewe mwenyewe lazima uviombee. Vikiwa dukani kwako vinapotoka, kwamba viende kwa huyo mtu vilete matokeo ambayo wewe unafanyaje? Unataka. Na anataka anunue unga kwako akae nao wiki mbili. Hakuna. Lakini akinunua unga kwako kesho ukaisha, atarudi. Atarudi. Watamuuliza unga wako unanunuaga kwa nani? Anapomtuma mtu, usinunue kwa mtu mwingine, nenda sehemu fulani, ukikosa hapo usinunue. Yule anayenunua hajui kitu. Sana sana unaweza ukakuta ana mailizi pale nyumbani kwa biashara yake, lakini wewe ndio utakayemfanya auze, si kwa sababu ya mailizi, lakini kwa sababu wewe tayari umefanyaje? Umetangaza habari njema juu ya ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kuna watu ananunua nguo anaipiga hivyo hivyo. Hizo rasta zenu hizo, nywele zenu hizo mnazoweka kichwani, nikikwambia uliziombea haujui. Wewe unapokwenda kinyozi unakabidhi kichwa, unakuta anayekunyoa imamu. Ni kweli. Ngoja nikwambie, unawezaje kuwa habari njema kama hujitengenezi kukaa kwenye mazingira ya kuwa habari njema? Nataka niwaambie, hakuna Mkristo yeyote ambaye hanenewi mabaya. Hakuna Mkristo wa kweli ambaye hanenewi mabaya, hakuna. Kwa sababu wako jamaa kila siku wanafanya kazi ya kukulaani wewe. Yaani wanafanya kazi ya kukulaani wewe kwa ibada maalum. Kwa ibada maalum kukufanya uwe kitu kisicho kuwa. Kuna wanandoa hapa ambao ndoa yenu unakuta hamnayo tena. Ndoa mmeshanyang'anya. Iko njia panda. Washawatawanya. Washawatawanya. Ni siri, unanielewa? Ni siri. Wao wanadili. Unajua, ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho giza unafanya kazi kwa maneno kama ulimwengu wa roho wa Mungu. Kwa hiyo kama vile unavyotumia imani wewe kutengeneza vitu, na wao wanatumia imani kutengeneza vitu. Sasa kama wewe utajitambua kwamba wewe ni habari njema na wewe ni mtu wa kiroho, ukaendelea kutengeneza maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, ukaendelea kutengeneza mazingira yako kwenye ulimwengu wa roho, usitegemee utatoka, kwa sababu wako walio kinyume nawe. Na usiposema kitu, mambo yatabaki kama wanavyosema. Yaani wanaposema wao ndivyo itakavyokuwa kama wewe umekuwa bubu.
Yesu asifiwe. Mazingira tunayoishi ni hatarishi. Ulimwengu huu si rafiki wa mwanadamu, sio rafiki wa mwanadamu. Na maanisha mwanadamu ambaye yuko katika Kristo Yesu sio rafiki. Unafanya kazi kwa shuruti, shuruti inayotoka kwetu, tuutoe utumwani tuweke huru, si ndio? Na kuamuru kutenda kazi kwa mema yetu, ndipo utakapopata hayo mema. Lakini vinginevyo ulimwengu uko kwenye mikono ya adui. Ulimwengu uko kwenye mikono ya adui, na adui anautumia. Nikuulize, Anopheles tunamjua? Anopheles eh? Eh? Huyu ananiuliza ni mbu jike, ni kweli? Anopheles ni mbu jike? Mbu dume anaitwaje? Ndio Culex. Eh? Hapa nimepata linki. Okay. Mbu jike Anopheles ana madhara gani kwa mwanadamu? Eh? Eh? Anaeleza
Malaria.
Malaria.
Anaeleza malaria kwa watu gani? Kwa
Watu wa dunia,
unamaanisha nini?
Watu wasiokuwa na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, wanasema Anopheles ni mbu jike. Mimi nilikuwa sijui kama ni mbu jike na sijawahi kufikiria kama kuna mbu jike na mbu dume, sijawahi kufikiria. Okay, ni mbu jike anayesababisha ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo yule mbu dume anasababisha matende nini? Ndio matende. Anasababisha nini? Hana madhara. Na wale wanaosababisha mabusha matende.
Na hizi jamii ya hizi kidogo kidogo.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa mbu Mungu hakumuumba ili adhuru watu. Sawa. Kumbuka tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu aliumba Adamu na Hawa akaweka kwenye bustani ya Edeni, alafu akuweka hospitali. Kwa nini hakuweka hospitali? Magonjwa yakuwepo, lakini mbu alikuwepo. Na aliyemwambia wewe mbu jike kuanzia leo utaitwa Anopheles ni Adamu. Ni Adamu. Lakini magonjwa hayakuwepo, hospitali haikuwepo. Tumeona katika uumbaji Mungu anatangaza matunda, miti, majani, mimea, akisema kitakuwa ni chakula cha wanadamu na cha wanyama. Chakula sio dawa, sio dawa. Maelekezo ya matumizi ya uumbaji yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ndivyo hayakuwepo, yamekuja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa mbu ili aweze kutenda mema kwako ambayo Mungu aliweka ndani mwake, lazima asikie habari njema za nani? Za Yesu Kristo. Lazima asikie habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo ni rahisi ukajihesabu pamoja na dunia. Nikisema ukajihesabu pamoja na dunia, unanielewa? Ni rahisi ukajihesabu pamoja na dunia, alafu ukapata mateso wanayopata watu wa dunia hii, na ukatafuta ufumbuzi kama wanavyotafuta ufumbuzi watu wa dunia hii, kwa sababu hujakubali kwamba ni habari njema, na katika habari njema hamna majuto, hamna maumivu, hamna mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeweka neti nyumbani kwangu. Sipendi ushirika na mbu. Sipendi ushirika na mbu. Kwa sababu mbu amekosa nidhamu kitu kimoja. Kelele. Kelele. Alafu hawawezi kuja kumng'ata mtu wasisababishe maumivu. Anakung'ata, anakutoa usingizini. Ndio shida. Lakini kama sivyo, wangekuwa wastaarabu. Mimi ningekuwa nawapa damu wale wanywe. Hawana madhara kwangu. Hawana. Hawana. Kwa kuamini kwamba Mungu alipoumba mbu aliweka malaria. Kama angeweka malaria asingesema kila kitu alichokiumba Mungu akaona ni chema na tena ni chema sana. Kama wewe unaamini katika mbu kuna malaria, basi ujue siku ukikutana na mbu malaria ni ya kwako. Lakini kama utakihubiria kiumbe habari njema, kitaleta matokeo yale ambayo Mungu aliyaweka tangu mwanzo kwenye hicho kiumbe. Kwa nini? Kila kiumbe kimeumbwa kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu hawezi kutujaribu sisi, hawezi kutudiscipline kwa magonjwa. Hawezi. Mnamkumbuka Ayubu? Mnamkumbuka? Ayubu aliugua. Nani alimjaribu? Nani? Sio Mungu eh? Kwa hiyo hata wewe kama unapitia wakati mgumu usifikiri Bwana Mungu anakujaribu wewe. Anayekujaribu ni nani? Ni Shetani. Kwa hiyo ili uweze kutoka hapo ni pale utakapotangaza habari njema kwa mazingira yanayokutatiza. Utakapoikubali habari njema ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Na kitu cha kuangalia, habari njema haifanyi siri. Usipotangaza habari njema, you are in trouble. Yaani usipotangaza habari njema, uko hatarini, uko kwenye matatizo. Usipotangaza habari njema, uko matatizoni, iwe ni kwako, kwenye afya yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa masomo yao, au kwa masomo yako kama wewe ni mtoto. Kama usipotangaza habari njema za Yesu Kristo, uko kwenye matatizo. Uko kwenye matatizo. Kwa sababu tumeitwa kumpinga Ibilisi, naye afanyeje? Maana yake yupo. Tusipompinga yupo. Tusipompinga hatuwezi kupata matokeo ambayo Yesu Kristo ameyatarikia. Unanielewa? Si kwamba yapo, yapo, lakini sisi hatujakubali, hatujaamua kuyafasiri, hatujaamua kuyatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikwambie, kwa mfano ulikuwa na tabia mbaya ya uzinzi, uwe mwanamke uwe mwanaume, ni rahisi kutonesha kidonda kuliko kuanzisha jeraha jipya, au akuangue koo kuliko kuanzisha jeraha jipya. Maanake kama wewe ulikuwa mzinzi, adui ataanzia hapo hapo ulipokuwa hapo, yaani kwenye uzoefu wako hapo, ataanzia hapo, akijaribu kupekecha lile nini kovu. Anajua akienda kwenye kovu ni rahisi kuanzisha kuliko kuanzisha jeraha jipya. Kwa sasa wewe usipotangaza habari njema kwenye hiyo eneo kwamba mimi sio yule, mimi ni mtu mpya, mwenye mwenendo mpya, mwenye fikra mpya, mwenye hatima mpya, mwenye matumaini mapya, mwenye tabia mpya, mwenye matendo mapya, usitegemee kwamba utatoka kwenye hicho kifungo. Usitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akiokoka Kujihesabia haki. Lakini ili hii habari njema, nataka niseme kitu, ni pointi. Habari njema sio mambo mema yanayofurahisha moyo wako tu. Habari njema ni pamoja na habari ambayo kwako inakuja kama upanga, lakini kukutengeneza, kukuponya. Unanielewa? Kwa sababu ya mkini na matabia mabaya, alafu mwenyewe ukubali kwa sababu unasema nimeokoka, lakini mchoyo, mchoyo. Jirani akigonga akibisha hodi, umekimbizia chakula mvunguni. Mchoyo. Sasa wewe unaweza usione kwamba ni tatizo, lakini swala ambalo linahitaji kuomba itangaziwa habari njema kwamba mimi sio wa hivyo. Na unaposema mimi sio wa hivyo, unatoa. Sasa usiseme mimi sio wa hivyo alafu unaweka mvunguni. Sema mimi sio wa hivyo alafu unafanyaje? Unatoa. Unaweza ukawa na 6,000 mfukoni. Unaweza ukawa na 6,000 mfukoni. Lengo lako utoe sadaka 1,000. Ukaja kutoa 5,000. Utaenda njiani na laani. Yaani utaenda njiani unafanyaje? Unalaani. Ukishasikia mapigano, toa, usitoe elfu, toa 5,000. Toa elfu. Ai, uende injili leo. Ujue nini? Lazima uwe mwangalifu kwenye kutoa maamuzi. Shetani hawezi akakwambia toa sadaka kubwa. Hakuna. Hawezi, kwa sababu anajua ukitoa sadaka kubwa unafanyaje? Unabarikiwa. Na yeye hataki ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mjumbe wa habari njema, kuanzia sasa lazima uanze kutangaza hiyo habari njema. Ni mjumbe wa habari njema kwa ajili yako, na ni mjumbe wa habari njema kwa mazingira yanayokuzunguka, kwa kila kiumbe na kwa kila mtu. Christina, habari njema lazima itoke kwako. Hauwezi kupata maisha ambayo hujawahi kuyakiri, ambayo hujawahi kuyatangaza. Hauwezi kupata hayo maisha, hauwezi. Na ndio maana lazima uhamishe mawazo yako kwenye uwezo ulionao, kwenye ufahamu ulionao, kwenye elimu ulionayo, upeleke fikra zako kwenye kazi aliyofanya Yesu Kristo msalabani kwa ajili yako. Lazima utoe mawazo yako na fikra zako kwa jinsi watu wanavyokuwazia, ujipeleke kwenye vile ambavyo Kristo anakunena. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanipata, tabu unayoipitia inaweza ikadumu muda mchache au ikadumu muda mrefu, lakini hapo Mungu hahusiki na wala shetani hahusiki. Hahusiki. Kwa sababu shetani yupo na anajua neno la Mungu na anamjua Mungu na anajua kwamba yeye ni wa kupingwa katika maisha ya nani? Ya Mkristo. Lakini huyo Mkristo asipojitambua akakaa kimya, shetani aende wapi? Aende wapi? Kwa hiyo ukilala na yeye analala, anafanya makao kwako, anajua hapa sio halali, anajua kabisa hapa sio halali yangu, lakini kwa sababu mimi ni mwizi na mnyang'anyi, nimenyang'anya amani yake, nimeiba amani yake, nimeiba uchumi wake, nimeiba ndoa yake, nimeiba watoto wake, nimeiba mafanikio yao. Anajua ameiba kwa sababu anajitambua mwenyewe kwamba ni nani? Ni mwizi. Sasa kama ni mwizi, lazima wewe mwenye mali umwambie rudisha, ondoka kwenye mali yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngumu tunavyoweza kwenda kuhubiri injili kwa watu wengine, Kama sisi wenyewe hatujihubirii. Lazima uhubirie maisha yako wewe mwenyewe, lazima uhubirie maisha yako. Nasema lazima uhubirie maisha yako. Wewe unayesinzia, lazima uhubirie maisha yako. Lazima uhubirie mazingira yanayokuzunguka. Unapokata tamaa kwenye habari ya neno la Mungu kwenye maisha yako, ujue unakata tamaa kwenye habari ya maisha yako mwenyewe. Unakata tamaa kwa habari ya maisha yako mwenyewe. Unafanya haraka kutoka nyumbani uende kazini, ndio? Hata kuomba hujaomba. Hiyo kazi unategemea iendeje? Halo? Hiyo kazi unategemea iendeje? Manake kazi yako itakwenda kwa jinsi wewe ulivyo program. Na au program kwa mikono, unaiprogram kwa nini? Kwa maneno yako. Unaiprogram kwa maneno yako, sio kwa matendo, kwa mikono. Kwa maneno yako. Mikono yako inakwenda kutenda maneno yako. Sisi tunaelewana? Mikono yako inakwenda kutenda maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza ni nani, ni lini ambapo umemnenea mtoto wako habari njema, inawezekana ukumbuke.
Leo hii
Umemneneaje?
nilimnenea kuhusu habari njema ya Yesu.
Watu mnabweza na macho yenu na washtaki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha tunayoyataka sisi kwenye maisha yetu, ya watoto wetu, ya kazi yetu, yatoke ndani yetu. Kama maisha hayo hayako ndani yako, hakuna jinsi ambavyo unaweza ukawa nayo. Ndio watu wengine wana maisha mazuri, unatamani kuwa na maisha kama hayo, lakini tamaa ulionayo ya kuwa na maisha kama hayo haiwezi kukusaidia kuwa na maisha mazuri kama hayo. Kitakachokusaidia kuwa na maisha mazuri kama hayo ni yale maisha kuwa ndani yako, kuamini katika hayo maisha kulingana na kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, kwa sababu yakiwa ndani utayaona, na kwa sababu unayaona utayanena. Ni rahisi kumlaumu mtoto, lakini ukawa unazidi kumharibu. Unamlaumu mtoto, lakini unazidi kumharibu. Ndio, ni kweli mtoto anaonyesha tabia mbaya, lakini tabia mbaya zinatoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo inaweza ikakusaidiaje kumwambia mtoto wewe lofa? Inawezaje kumsaidia kutoka kwenye huo ulofa? Ni kweli ni lofa, lakini inamsaidiaje sasa kumwambia wewe lofa? Inamsaidiaje kutoka kwenye huo ulofa? Kwa nini unapomwambia mwanao wewe lofa, ujue unatia sahihi kwamba wewe mwanangu utakuwa lofa milele. Ndio, tumbo la mtu litashiba kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo utashiba, utajazwa yale unayo nena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeokoka, haitoshi. Una haki kweli na kila ambacho Kristo amekifanya kwa ajili yako, una haki, lakini afanyeje? Haitoshi. Na habari njema ukifanya siri, mwisho utapata tabu, yatakupata madhara, kwa sababu tunamwamini Yesu na kufanyaje? Na kumkiri. Tunamwamini na kumkiri, tunaamini kwa moyo. Kumbuka Injili ya Mathayo sura 12. Mathayo 12. Soma mstari wa 34.
Mathayo 12 mstari wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 10:10 nasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo kwa moyo mtu huamini, manake mtu anaamini kilichoko ndani ya moyo wake, na kwa kinywa ukiri yale anayoamini hata kupata wokovu. Unaamini neno la Mungu, sawa, unayo haki, lakini usipolikiri haupati wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, unayo haki sawa, unayo haki sawa, lakini kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Maanake kile unachokiamini ni lazima ukikiri. Tena sio ukiri kwa hivi, huku sio kukiri. Maanake ukienda wanasema wapi? India, ukisema hivi maanake umekataa, ukisema hivi umekubali. India ukifanya hivi umekataa, ukifanya hivi umekubali. Lakini kwetu hapa ukifanya hivi umefanyaje? Ukifanya hivi umekataa. Sasa ukiri huu sio wa hivi, ukiri wa matari, kutamka. Yaani lazima utamke neno, sawa, lisikike. Lazima utamke neno lifanyeje? Lisikike. Habari njema kwa ajili yako, kwa habari ya mazingira yanayokuzunguka, kwa habari ya maisha yako, yawe ya kiroho, yawe kiuchumi, iwe ndoa, iwe mume, iwe mke. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na mke mzuri kama wewe unaona mke mbaya. Mke wewe unamuona mbaya, usitegemee iko siku atakuwa mzuri. Usitegemee. Na tena unapoendelea kukaa naye ndio utaona macho yanaenda kuyaenda huko, yanahama. Mke mzuri lazima atoke wapi? Moyoni. Unamwamini Yesu kivipi kuhusu huyo mkeo au mumeo? Unajua kuna watu wamemwamini Yesu siku nyingi, lakini maisha yao hayajabadilika. Na haina maana kwamba hawamwamini Yesu, wanamwamini. Wanamwamini lakini hawamkiri. Wanamwamini, hawafanyeje? Hawamkiri. Lazima uamini na ufanyeje? Ukiri. Kukiri ni kutangaza. Kukiri ni kufanyaje? Kutangaza. Hayo tuliyokirimiwa na Mungu nayo tunafanyaje? Tunayanena. Haiwezi kufanyaje? Kutokea. Mama, soma hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya pili 12 mpaka 13.
Wakorintho wa kwanza
Sura ya pili 12 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na 13.
12. Sura ya pili mstari wa kwanza wa 12 na 13.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Hayo tuliyokirimiwa na Mungu ndio hayo ambayo tunamwamini Yesu Kristo kuhusu hayo. Halo. Hayo tuliyokirimiwa na Mungu, tunaposema tunamwamini Yesu ni kuhusu hayo ambayo Mungu ametupatia katika Kristo Yesu. Hayo ndio tuliyokirimiwa na Mungu. Tunapoyajua
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayanena maanake tunayakiri, tunayaungama. Sawa? Tunayaungama, tunayakubali, tunayakiri. Si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Maanake Bwana ni neno, sawa? Bwana ni neno la Mungu, si ndio? Bwana, yani Bwana Yesu ni neno la Mungu. Lakini Bwana Yesu ni Roho. Neno la Mungu ni Roho. Anasema katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63 kwamba hayo maneno niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Naambiwa katika 17:17 watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maanake neno la Mungu ndio kweli. Na anasema katika waraka wa kwanza Yohana kwamba kweli ni Roho, Roho ndiye kweli, Roho ndiye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maanake neno la Mungu ni roho, neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo unapolitangaza kwako, unapolitangaza kwenye hali yako, unapolitangaza kwenye mazingira yako, unapolihubiri kwenye hali ile inayokuzingira, linafanyaje? Linafanyaje? Linadhihirika. Hebu malizia hapo mama.
Kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima,
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Manake ile ukiri, ile kutangaza, ile kuhubiri habari za Kristo, ile kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwenye hali yako, kwenye mazingira yako, unakuwa unafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kufasiri ni nini? Kufasiri ni nini? Kutafsiri, si ndio? Unakuwa unatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Manake yale mambo ni vitu vinavyoonekana, si ndio? Sasa kuna watu ambao havioni kwa sababu ni vya rohoni. Kwa hiyo wewe unapofasiri unakuwa unatoa tafsiri ya vile vitu kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kufanyaje, wa kuviona, na wanakuja kujua kile ulichokuwa unasema baada ya vile vitu kufanyaje, kudhihirika. Unapotoa tafsiri vile vitu vinafanyaje, vinadhihirika. Wale ambao walikuwa vioni wanafanyaje? Wanaona kwamba kumbe hiki ndicho alichokuwa akifanyaje, akisema. Watabaki, alikuwa anasema, tulikuwa tunambishia, alikuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati Bwana Yesu ananifundisha mambo ya imani, niliugua ghafla ghafla, kaugua, yaani ndani ya nusu saa nilikuwa hoi. Unajua hoi, nilikuwa hoi. Mke wangu akaniambia, ukacheki nini kinakusumbua? Nikamwambia mimi sina haja ya kujua nini kinanisumbua, nakijua. Akasema nini? Nikamwambia ni shetani. Nikamwambia ni shetani. Akasema unajua huu ugonjwa ukuagana na Mungu eh? Huu ugonjwa kufanyaje? Ukuagana na Mungu. Kwa hiyo ni vizuri uende hospitali ucheki upate dawa. Nikamwambia sawa, mimi huu ugonjwa sikuagana na Mungu kwa sababu mimi sikujua kwamba nitafanyaje, nitaugua, lakini Mungu alishajua, aliagana nami akasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilifanyaje? Nilipona.
Kwa hiyo Mungu alishaagana nami tayari, lakini wakati huo hali yangu mbaya. Nikaambia watoto tuombe. Tukaomba yale maombi ya jioni ili nikimbie niwahi kwenda kulala. Nikaingia kulala na nguo zangu hivyo hivyo juu, blanketi juu, shuka juu. Hali mbaya. Mke wangu akaja. Sasa maana yake tushapishana lugha hapo. Tumepishana lugha. Akaja, akaona akiniwekea mkono hivi hatutaelewana. Akatafuta namna ya kutaka kujua habari yangu, akaleta mguu taratibu, akaenda kugusa miguu yangu kule asikilizie joto. Mimi nasikia, nikajua huyu anapima joto. Lakini hali ilikuwa si hali, hali mbaya. Hakunisemesha. Nilikuwa natoka jasho, yaani unaweza ukakinga. Unaweza ukakinga. Nikasema hapana. Katoa blanketi kichwani. Nikasema shetani sikia, mimi ni mzima na siwezi kuugua. Mimi siwezi kuugua. Najua kwamba unazungumza na unishawishi nizungumze. Naambia shetani, najua sasa hivi unafanyaje? Unazungumza na unanishawishi mimi nizungumze lugha yako. Lakini lugha yako mimi sina, kwangu haipo. Nayo lugha ya Baba wa mbinguni. Mimi ni mtu wa nyumbani mwake Mungu, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilifanyaje? Niliponywa. Na kama niliponywa, leo mimi siwezi kusema ni mgonjwa. Lakini hali mbaya. Kumbe mke wangu baada ya kunifuatilia vile, alikuja kuniambia baadaye. Akasema hapa nimeshapoteza. Hapa nishapoteza, tutaona. Anajua kashapoteza. Alikuwa anafikiria ujane sasa, anajiona mjane kwamba hapa mimi nishapoteza. Sikulala. Yaani ilikuwa nikifanya hivi. Yaani naona hata kwa jasho linatoka kwenye mwili jingi, lakini hata nikisinzia kidogo naona jasho linamwagika mpaka ikawa inatoka jasho kwenye maono, huku imekingwa mifuko, huku imekingwa mifuko, ile jasho likiingia au linazaa pesa. Yaani ikiingia ile jasho likiingia kwenye hiyo mifuko, ni pesa zinafanyaje? Zinatengeneza, nasikia pesa zinamwagika, lakini jasho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, imani inaleta fedha kabisa. Imani ni utajiri mkubwa kuliko hata fedha yenyewe. Imani kwa Kristo ikawa ndio wimbo wangu. Mimi siwezi kuugua, lakini niko hoi. Asubuhi mke wangu alipoamka akatoka, sijui alienda wapi, akaniacha kitandani. Ghafla nikajisikia kuamka. Nilipoamka nikaingia bafuni nikaoga. Nilipooga nikatoka nikanyosha nguo zangu nikaenda mjini. Baadaye mchana narudi namkuta mke wangu sebuleni. Ananiambia, Baba Koko, umemshukuru hata Bwana Yesu? Umemshukuru hata Bwana Yesu? Nikamuuliza, nimshukuru Bwana Yesu kwa nini? Akasema amekuponya. Kaambia, wae, hajaniponya leo, aliniponya Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Aliniponya Kalvari. Mimi nilikuwa siumwi. Ndio maana nilikwambia mimi siumwi. Ndio maana mimi nilikwambia siumwi. Sikuwa naumwa. Akasema ati ulikuwa na hali mbaya. Akamwambia ule uongo. Ule uongo wa shetani. Alitaka avute fikra zangu na akili zangu katika kile anachofanya ili nikubaliane naye. Maana yake nikikubaliana naye kwamba naumwa, nimemkana nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hivyo hivyo siku moja nimeingia chumbani nikalala. Nilipolala nikasikia moyo wangu unaenda mbio kama unataka kuchomoka. Wewe unayesinzia. Wewe moyo unataka kutoka. Nikamwambia mke wangu, yaani Nikamwelezea mazingira anayosikia huku ndani. Akaniambia hiyo ni pressure. Akaniambia hiyo ni pressure. Yes. Akaniambia hii ni pressure hii. Nikamwambia ni pressure. Hii ndio inaitwa pressure. Akasema eh. Nikamwambia eh. Nikalala kifudifudi. Nikasema nimesikia unaitwa pressure. Hapa una makao. Endelea na safari, hujafika. Hapa huna parking, endelea na safari yako. Kwangu hapa hakuna makao, huwezi kuweka mali unyayo. Kwangu pressure ikai, kwangu pressure ingii. Mimi sio makao ya pressure, mimi ni nyumba ya Mungu. Mungu hawezi kukaa na pressure mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ikazidi, nikaendelea, ikazidi, nikaendelea, ikazidi, nikaendelea. Haikuchukua muda nikapata usingizi. Lakini nilipopata usingizi tu, nilipotoka ni mzima.
Amen.
Amen.
Yaani nilipotoka kwenye usingizi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ningeweza kusema pressure, pressure, Mungu niponye pressure. Sikuomba Mungu aniponye pressure. Sikuomba. Na sijawahi kumwomba Mungu tangu nimejua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu nilipona. Sijawahi kumwomba Mungu aniponye. Sijawahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini simwombe Mungu aniponye? Siwezi kuomba kitu ambacho tayari ninacho. Siwezi kuomba kitu ambacho tayari ninacho. Kwa hiyo vile Kristo alivyokufanya, habari njema za Yesu zinavyokushuhudia ndivyo ulivyo.
Amen.
Yale yanayokuja tofauti na vile alivyokunena, hayo hayatoki kwa Mungu na wala sio wewe, wala hauko hivyo.
Amen.
Haijalishi kama wewe hapo shavu limevimba, hauko hivyo.
Amen.
Kwa uhalisia wewe hauko hivyo. Mungu anakujua jinsi alivyokufanya kwamba alipigwa Yesu alifanyeje? Upone. Wewe ni mzima. Lakini ni pale utakapokiri, utakapohubiri, utakapotangaza ile habari njema ya Yesu Kristo kwenye hiyo hali, hiyo hali itafanyaje? Itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni tofauti na kitu kingine. Imani ni tofauti na kitu kingine. Imani yetu kwa Kristo ni tofauti na kitu. Haitoshi. Lazima uhubirie uumbaji, lazima uhubirie kila kiumbe, kijue wewe ni nani, kijue una nini na nini huna. Ili kwamba kuna mtu mmoja hapa tulikuwa tuna ni zoezi la nini la uumbaji, zoezi la uumbaji. Tulikuwa tulifundishana kwa habari ya kukomboa uumbaji, kukomboa, kuweka viumbe huru. Akaja kuniambia hapa kwamba kuna watu walituma njiwa, mnamjua njiwa? Walituma njiwa, wamemfunga ilizi na majina, jina lake na la wenzake na ndugu zake na wazazi wake yamewekwa humo ili kwamba waende kufa. Yule njiwa aliyofika njiani, spidi ikaishi, akawa hawezi kuendelea na safari, akaanguka. Sasa mtu anamfukuza njiwa aondoke, fukuza, fukuza njiwa aondoke, fukuza njiwa aondoke. Kilichofuata yule akaenda akamshika yule njiwa. Kumshika ile njiwa akakuta njiwa ana ilizi. Fungua ilizi. Kufungua ilizi akakuta karatasi imeandikwa majina ya watu waliokuwa wanatakiwa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaja ananiambia, Bwana, lile zoezi limesaidia. Njiwa ametumwa kwangu akashindwa kuja.
Amen.
Amegoma kuja njiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu uumbaji ulishajua kwamba yeye ni nani.
Na ukajua kwamba sisi na huyu mtu hatuna uadui, kwa hiyo hatuwezi kufanya vita naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uumbaji unajua wewe ni nani, kama wewe utautambulisha kwamba wewe ni nani.
Amen.
Lakini kama ukikaa kimya, mambo yatakuwa kimya, utaumia na haki unayo, utaangamizwa na haki unayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 7. Umefika?
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 7 ni sehemu ndefu. Kama utaenda kusoma wewe mwenyewe unaweza ukaanza kusoma kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 11 au ukamaliza yote kabisa. Lakini mama soma kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 9.
Na
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka madhara.
mama soma vizuri, tukingoja.
Na sisi tutanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa jamaa ni wale wakoma wanne ambao wao walikuwa hawawezi kuingia ngomeni kwa sababu vita ilipokuja jamaa wakajifungia ndani. Mkoma ni mtu mchafu, asingeweza kuingia kule ndani kwenye ngome. Kwa hiyo walikuwa nje ya lango. Sasa njaa imeingia kwa sababu Washami wameweka kambi kwamba Israeli wakitoka wanao. Mambo ya Israeli ndani ya mji wao yakawa magumu, ndio wakaanza kuuziana mavi ya njiwa, wanakula mavi ya njiwa na yanauzwa kwa bei ghali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakoma hawawezi kwenda kwa mfalme, kule ngomeni hawawezi kwenda, hawakubaliki kwa sababu ni najisi. Walichofanya wakasema, sasa bora twende kwa nani? Kwa Washami. Lile jeshi la Washami likituua sawa, lakini hata tukikaa hapa hatuna chakula, tutakufa. Wakitukubali sawa, wakituua sawa, twende. Wakakubaliana, wameenda kwenye kambi. Wakati wanakaribia ile kambi, Washami wakasikia vishindo. Sasa wakasikilizishwa, Mungu akawasikiliza vishindo kama jeshi kubwa, kama vishindo vya farasi. Wale Washami wakasema, mfalme amekodi jeshi, tufanyeje? Tukimbie. Wakaacha kambi. Sasa wakoma wameingia, wakuti mtu. Wameingia mara kwanza, Wakala wakashiba, wakachukua fedha, wakaenda kuficha. Wakaenda mara ya pili, wakakuta hivyo hivyo, wakala wakashiba, wakaweka nani. Ndio mmoja akasema, hii ni siku ya habari njema, na haya mambo tunayofanya si sawa, hatufanyi vyema. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi vyema kwa sababu hii ni siku ya habari njema, na sisi tunakaa kimya, tunanyamaza, tukisubiri kukuche, mabaya yatafanyaje? Yatatupata. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona wakikaa na ile habari njema mpaka kuna pambazuka, wakati kuna watu wanataabika na habari njema imeshafika, yatawapata nini? Madhara. Lakini ukiangalia kwa uhalisia, wangepata madhara gani? Wameshiba, wangeendelea kukusanya pesa, wangeendelea kula. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nini? Habari njema sio ya kukaa nayo moyoni. Habari njema inaleta wokovu kwa kutangazwa. Habari njema inaleta wokovu kwa kuhubiriwa. Utasema mimi sio mhubiri. Wewe sio mhubiri, lakini wewe ni mhubiri wa maisha yako. Wewe ni mhubiri wa maisha yako. Bwana niwaambie, ni kweli kwamba inawezekana ni huduma unaona haiendi. Haiendi kwa nini? Kuna watu wanahubiri kwa habari ya huduma yako. Hakuna mtu yeyote anayetaka kuwa Mkristo wa kweli ambaye shetani atamwacha. Hakuna. Wengine unapata pesa kila siku, lakini haiongezeki. Haiongezeki. Mali. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jiulize, tangu umeanza kupata pesa umefanya nini? Inawezekana umefanya kitu ambacho hakijaisha ukakiacha ukaenda kwenye kingine, na pesa pale imefanyaje? Imelala. Kama Mungu akikufunulia yale ambayo adui anasema juu yako, kwa hiyo umekuwa Mkristo, umeingia vitani. Yaani umeamua kuwa Mkristo, umeingia wapi? Umeingia vitani. Ni vita ya kiroho, lazima upigane. Lazima uvae utayari upatao kwa injili ya amani. Injili ya amani haiwezi kwenda kwa jirani kabla yako. Lazima hata wale kuku wako wasikie injili ya amani. Nani? Mbunda. Mbunda yuko wapi? Siku moja nilikuwa namwambia habari hii, akaniambia alikuwa anahubiria kuku. Alikuwa anahubiria kuku, anawasomea neno la Mungu. Alivyoacha na kuku akaishi. Alivyoacha ile shughuli na kuku akafanyaje? Anashangaa hivi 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 kuku ana. Sasa wewe biashara yako itastawije kama haisikii injili?
Hapo nini?
Wewe ni zao la habari njema, umezaliwa na habari njema. Maanake wewe ni kile alichofanya Yesu msalabani, na vile vitu ulivyo navyo lazima visikie habari njema kutoka kwako, ili viweze kuwa kama vile Kristo alivyovifanya, lazima visikie kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa yako inaweza ikakutoroka. Siku ya mtihani ndio unakuta akili yako haina akili. Siku ya mtihani ndio unakuta akili yako imefanyaje?
Haina akili, vitu vyote vimepotea. Niwezi kulaumu mtoto, lakini sio. Na ndio maana nyinyi mnaosoma mnayo nafasi ya kufanya mambo makubwa kwenye masomo yenu, lakini lazima muwe serious. Yaani lazima muwe serious. Swali amesoma uzeeni, lakini hajawahi kurudia mtihani mpaka amemaliza. Amesoma uzeeni. Sasa mimi ukinirudisha shule sasa hivi sijui. Lakini akurudia mtihani. Je, nyinyi ambao akili yenu bado fresh? Na huyu hakuna mtu mtoro kama huyu alikuwa anatoroka chuo. Akai chuo huyu, alikuwa akai chuo. Mtoro. Lakini amefaulu. Wewe ni lazima utafakari yale aliyofanya Kristo kwa ajili yako, na hayo uyahubiri hata kwa hiyo elimu yako, kwenye kila mtihani, kwenye kila somo, lazima uhubiri kwamba Kristo anaishi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wenu akaniambia majuzi hapa, anasema nimeenda kufanya kazi, lakini nimepewa hela nyingi kuliko kazi niliyofanya. Kwamba hela ni nyingi kuliko kazi. Lakini hauwezi kupata hela nyingi kuliko kazi kama hujahubiri, kama hujajitambulisha. Manake amefanikiwa hivyo baada ya kupokea fundisho akalifanyia kazi, likamuonyesha kwamba ndivyo alivyo. Kazi ya 20,000 wanakupa 80,000. Usije ukashangaa usema hela nyingi. Unastahili, unastahili. Wewe ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi umekwama wapi? Tunataka kufanya maombi. Haya maombi ni ya kukutoa ulikotawanywa na habari ni maombi ya kukutoa ulikotawanywa na habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu habari mbaya ndio inakutawanya ikutoe kwenye uhalisia wako habari njema. Wewe ni habari njema katika Kristo Yesu. Lakini habari mbaya, nataka niseme tena, kuna watu hawalali kwa ajili yako. Kuna watu hawalali kwa ajili yako. Iwe ni ndoa yako, iwe ni kazi yako, iwe ni fedha yako, iwe ni watoto wako. Kuna watu hawalali kwa ajili yao. Kuna watu hawalali. Utasema mbona sina uadui na mtu? Ndio, huna uadui na mtu. Shetani ana watu na wanatumia. Ana watu na wanawatumia. Vitu vingine ni ngumu kusimulia. Vitu vingine ni ngumu kusimulia. Lakini kuonyesha vitu vingine ambavyo vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukalia. Sasa kama hujaandaliwa, inaweza ikakukatisha tamaa, ikakuangusha tena baada ya kukuinua. Lakini kimsingi ulimwengu wa roho giza unafanya kazi ya kuharibu maisha ya Wakristo na wanalaani. Unanielewa? Wanalaani, wanatawanya, wanaharibu, wanaseta, wanakufananisha na vitu visivyo maana. Yaani unataka maisha yako yawe si kitu. Kwa hiyo wewe kama hujui habari njema juu ya maisha yako, ndugu yangu, unaweza ukasumbuka sana. Sasa tunataka tuombe maombi ya kukutoa popote ulikotawanywa na habari mbaya, popote waliponena habari mbaya kuharibu maisha yako kwa namna yoyote, iwe ni afya, iwe ni ndoa, iwe ni watoto, iwe ni kazi, iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni fedha, iwe ni maendeleo.
Unaweza ukawa na fedha ukawa una maendeleo. Na shetani anachotaka, anataka apande tabia moja ndani yako ambayo itakufanya wewe Mkristo jina. Unanielewa? Anataka apande tabia, hataki nyingi, anataka apande hata moja ndani yako ambayo hiyo itakunyima sifa ya kuwa Mkristo, itakunyima sifa ya kuingia mbinguni, itakunyima sifa ya kutembea kwenye baraka. Sasa kama wewe ukijipendelea, mimi mwenyewe mchungaji wenu mimi nikiwa najiombea, nakemea mpaka ubinafsi, nakemea uchoyo, nakemea ulaji, nakemea tamaa mbaya, sihitaji ndani mwangu. Lakini wakikwambia kemea uchoyo, unajua mimi sio mchoyo. Wewe sio mchoyo. Lazima uhakikishe unajitoa kule kote ambako Mungu hakukusudia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna watu wamebatizwa. Nyosha mikono. Waliobatizwa jana. Wote wamefika. Tuna meza ya Bwana ni kweli. Tuna meza ya Bwana. Lakini hoja ni kuweka msingi wa imani yenu. Mnanisikia? Kuweka msingi wa imani yenu katika kile alichokifanya Yesu Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka msingi wa imani yenu na maisha yenu katika kile alichokifanya Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutangazia ulimwengu kile alichofanya Yesu msalabani kwa habari yenu, na kuwa ndicho kitakachosimama kwenye maisha yenu yaliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya hapo, wewe popote ulipo, tunakwenda kuomba kwa habari ya kukusanywa. Unanielewa? Kukusanywa, kurudi kwenye kuwa habari njema halisi aliyoitengeneza Yesu kwa mateso na kifo na ufufuko wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ni mara ya tatu na kuita. Tangu tumeingia ni mara ya tatu na kuita. Inawezekana leo ni siku yako, mimi sijui. Lakini popote uliko tawanywa, popote uliko tawanywa, kwamba kazi ya Yesu Kristo msalabani, mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo ikukusanye. Unanielewa? Ikukusanye popote walipokunenea habari mbaya. Hapa nimeambiwa kuna majina yamepelekwa yanaimbiliziwa njia panda, jina lako linaimbiliziwa njia panda. Sasa njia panda, mchungaji wako hawezi kupeleka jina lako njia panda eti anaimbilizia njia panda, manake ni wachawi. Unanielewa? Ni wachawi. Wamepeleka majina njia panda, wanaongea habari mbaya. Sasa ijalishi wamepeleka njia panda, wamepeleka msituni, wamepeleka porini, wamepeleka baharini, wamepeleka wapi, hata kama ni makaburini. Leo ni siku yako kwa jina la Yesu. Uwe mwaminifu katika kuomba, sawa? Usiombe kwa mazoea. Tafakari kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Kubali kuwa pale ilipo. Unanielewa? Unanielewa kweli? Hiki tunachokwenda kufanya kinaweza kutengeneza mambo yako ambayo yameharibika hata miaka 30 iliyopita. Leo maisha yakawa mapya leo. Lakini pale utakapokuwa serious, usitumie mazoea. Tuko pamoja? Usitumie mazoea.